Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Abdullah Seleman ameagiza mamlaka ya kupambana na rushwa kuchunguza manunuzi ya pampu 7 za maji zilizonunuliwa hivi karibuni na mamlaka ya maji Zanzibar baada ya kutoridhishwa na utendaji wa mamlaka hiyo. Mwanahabari wetu Faruk Karimu anaripoti.
Mheshimiwa Hemed ametoa agizo hilo baada ya kutoridhika na kauli za viongozi wa mamlaka hiyo kuhusu utaratibu wa ununuzi wa pampu hizo 7 za maji, ambapo amesema serikali haijaridhika na pia mamlaka hiyo imeshindwa kujieleza kwenye ukusanyaji wa mapato.
Tunanunuliwa mpaka mashine zinafika, mkurugenzi fedha hujui tunatumia pesa zetu zinatumika kiasi gani. Mbona DG anaeleza vizuri tu.
Kwa hili sijui.
Hujui. Wala kwenye vikao vyenu hamjalizungumza hili.
Hili la saba no, hili silijui.
Kwa hiyo wewe hulijui hili. Okay.
Mheshimiwa Makamu wa Pili ameitaka mamlaka hiyo kufanya kazi na kuachana kauli za wanasiasa na kuhakikisha wanapatia maji safi na salama wananchi.
Kwambieni kabisa. Spirit hii ambayo mnakwenda nayo mko slow sana. Badilikeni. Badilikeni kabla hatujabadilika sisi. Badilikeni, hali sio. Mambo yanaonekana haendi vizuri sana. Inaonekana kuna muhali muhali hivi. Wengine anakuja mwakilishi anasema hapa msije kukusanya. Wewe nenda kakusanye. Wewe mwakilishi ambaye atakwambia usije kukusanya, niambie mimi wewe mwakilishi.
Zanzibar kwa sasa hivi tupo kwenye upatikanaji usiopungua 80%. Huwa inacheza cheza wakati mwingine 85, 83, 82, wakati mwingine inashuka hadi 75. Inategemea tu hali ya visima na hali ya umeme muda ule. Wakati mwingine unaweza kuamka asubuhi pengine visima 6 ama 7 vimesimama, lakini baada ya kufika ofisini na kupata taarifa kutoka maopereta kwenye visima, mainjinia wetu huwa wanafanya ufuatiliaji na kwenda kusolve matatizo ambayo ni madogo kwa muda ule ambayo yanaweza kusolvika, lakini kwa yale makubwa huwa tunayaangalia.
Katika hatua nyingine, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, ambaye amemteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais, anatarajiwa kumwapisha Jumanne asubuhi Ikulu. Pia taarifa ambazo ITV jioni hii imezipokea kutoka Ikulu kwamba Dr. Hussein Mwinyi ameteua wanachama wawili wa chama cha ACT Wazalendo, Nasor Ahmed Mazrui ambaye naibu katibu mkuu wa chama hicho na Omar Said Shaban mwanasheria wa chama hicho kuwa wajumbe wa baraza la wawakilishi, ambapo wajumbe hao wanatarajiwa kuwa huenda wakawa ndio mawaziri wa wizara mbili zilizoachwa wazi kwa ajili ya chama hicho, ambayo ni Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Katika taarifa nyingine ambazo ITV imezipokea jioni hii ni kwamba Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu mamlaka ya viwanja vya ndege Captain Said Idi Ndubogani. Mkurugenzi mkuu mwingine anatarajiwa kuteuliwa hapo baadaye. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni